Mheshimiwa Nandalwe, nimekuuliza kuhusiana na changamoto ambazo wanakumbana nazo wakazi wa Sirisia, nikitaka kutathmini kuhusiana na suluhisho, na watu wengi wanahisi kwamba viongozi ambao tunapata katika eneo hili la magharibi, wengi wao masuluhisho yao ni short term, kwamba handouts hapa na pale, masuluhisho ambayo ni ya muda mfupi, mwisho wa siku inakuwa kwamba in the long run hayajamfaidi mwananchi wa kawaida. What is this new thing unaleta katika bunge ukiwakilisha Sirisia?
Yeah, the most important thing is nimejaribu kubadilisha wananchi wa eneo hili wafunguke macho, waone kwamba maisha si kupewa ile shilingi 100. Hata kama unapewa, lakini it must be doubled with the equal development. Yeah, kwa sababu waheshimiwa ambao wamepewa kura hapa anaenda kuchukua ile pesa ya serikali ya CDF ambaye ndakana ufanye miradi nayo, wanakuja kupeana wananchi kwa mkono, shika 100 tunga laini. Hiyo ndio tunafanya hapa. At the end of the day, mbunge atatoka hapa, hakuna maendeleo. Nimekuambia saa hii, for example, mbunge ambayo yuko kwa sasa anamaliza miaka 2 katika bunge, lakini nimekuambia mihula miwili na hakuna water project hata mmoja.
Mihula miwili, eh?
Uko na pesa ya serikali, uko na influence. For example, mimi nikiwa mbunge, mimi nimetembea dunia mzima, niko na marafiki, but unajua hawezi kuja wanisaidie kujenga Sirisia kwa sababu mimi sijakuwa mbunge. Wanakuja at least ukiwa na letterhead, ukiwa na position, unawaambia, wanasaini huko, wanasema tunaenda Kenya kutembelea mbunge fulani. So imenifunga sana kuleta wale marafiki kuja kutusaidia hapa. Ukiwa mbunge nitakana kwa hivyo usitegemee tu pesa serikali, lazima pia utegemee marafiki wasukume ukuja useme wewe nijengee shule, wewe nisaidie scholarships. Na hivyo hivyo ndio sisi tunataka ili watu wetu wafunguke macho, wasione tu kwamba ni handouts. Sasa hapa Sirisia watu wanapenda mtu anawapea handouts. At the end of the day, ukifanya analysis ya constituency ambazo ni masikini zaidi, labda Bungoma County tunashinda tu Mount Elgon, lakini tuko second last.
Unapozungumzia handouts, mwenyewe umezungumzia kwamba mfumo wetu wa siasa, wananchi wapiga kura wanataka mtu ambaye anawapatia handouts. Does it mean kwamba you're ready for the task mwisho wa siku? Kwa sababu inamaanisha, I mean, hautapewa kiti kama sio kupitia kwa handouts.
Yeah, lazima tu dance to the tune, but sasa mimi kwanza nawaambianga maendeleo kwanza, nitafanya maendeleo and then handouts kuja baadaye, lakini nitakana niwaonyeshe kwamba lakini hebu angalia, nimekupea handouts umeshika kwa mkono, hebu beba juu, angalia, nimekujengea ICT ambayo mnapeleka watoto wenu wajifunze, because siku hizi huwezi pewa kazi without having the basic qualification ya IT. So nikamwambia hebu chukua hiyo shilingi 100 nimekupea, shika kwa mkono, compare na hili jengo, compare na what is inside. Utaona watu wataanza kufunguka macho pole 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 pole, lakini ukiwalazimisha hautaweza. Lazima uende pole pole na waelewe kwamba okay, huyu kijana hakuna maono haya na lazima tumpese. Nikifika bungeni nitaendeleza miradi na tutaanza kufunga watu hiyo mambo ya handouts, tutaanza kufunga. Mtu akikuja kuniomba handout atakwambia uko na mtoto wako shule, nataka tupeleke huyo mtoto shule. Ni nini nakusumbua sana? Tafadhali tukununulie ng'ombe iende ukikamua maziwa ukiuza ukijitegemea. Kama uko na kabiashara na kama hauna, hata kama hujasoma, at least tukuanzishie hata kale kabiashara ka kuuza samaki, lakini utoke katika ile uchochole ya kuamini kwamba ukiona mwanasiasa ni kuomba shilingi 100 ili tujitegemee sisi zote. Nisirisha tu ukienda hapa Chwele, ninatembeaga na Mheshimiwa Lusweti Mkwe, tunakula marako hapa Chwele tu kwa sokoni, anapenda kula hii matumbo ya mbuzi. Natembea tunakula hakuna mwananchi anakuja kukuambia please, nataka kusalimia mheshimiwa nipeko kitu, no. Lakini hapa Sirisia like sasa niende na wewe saa hizi na nianguke tu hapo Sirisia Market Center na nitoke kukari nitembee, magari, maduka yote itafungwa, watu wote watanifuata. Kwa nini? Wanajua okay, Nandalwe anaenda kutuongelesha na atuachie kitu. Unaona hiyo mentality tuko nayo katika eneo bunge la Sirisia, and this constituency is very expensive. That is why Mtu mwenye anakuja kusimama hapa kura lazima ukuwe na pesa, lakini usipokuwa na pesa ama ukuwe na kidogo hautaweza hapa.
Na uko na hizo pesa?
Wewe ndio unajua ama ni mimi? Nimekuambia mwenye anakuja kusimama hapa lazima ukuwe umejipanga vizuri sana. Bure hapa wananchi wanalean towards handout sana kuliko maendeleo. Yeah.
Which is this one solution unaweza ukasema kwamba tunaweza tukatumia kwa maoni yako kama kiongozi kuweza kukabili tatizo moja ambalo linatusumbua ambalo ni umaskini? Which is this one solution ambao unahisi kwamba viongozi wetu they have never gotten it right, na bila shaka iwapo tutaweza kumakinikia suluhisho hilo moja, tutaweza kutokomeza tatizo hili la umaskini katika eneo hili la Sirisia na vilevile eneo la magharibi kijumla?
Tunataka waandishi wa habari kama nyinyi msimame na viongozi ambao wako na maono. Msije mkupigia debe wale viongozi wanadanganya wananchi. Labda for example ukiangalia eneo bunge hili la Sirisia, nashukuru sana umekuja na kuniambia kwamba umepita njiani ulikuwa unaona miradi zangu. Mwingine akuje tu anangoja elections imebaki miezi 6 na anakuja anasema pia mimi nataka ubunge. Nyinyi waandishi wa habari pia muulize, unataka ubunge ufanyie nini? Ni nini umeonyesha kwamba wewe unaweza? Hata wakati kitambo sisi tukiwa wadogo, ukienda kutongoza msichana atakufunza budget, anasema la, sasa mimi sina mafuta Pindelstan na mafuta ya Lady K, wewe ununulie kwanza ndio sasa tuanze kuongea hiyo mambo. Utaenda kuiba mayai ya mama, uende uuze, ufiche, uende ununue mafuta ya Pindelstan upelekee huyo msichana ndiye akubali wewe. Huyo msichana anakuonyesha nini? Anakuonyesha kwamba you must struggle, lazima ujue mambo ya budget. Unaona? Mambo ya budgeting, hii ndio nitakana nifanye na hii ndio nitakuwa nafanya kulinda familia, hii ndio nitakuwa nafanya kulinda huyu bibi. So nyinyi kama waandishi wa habari lazima muangalie kiongozi, hata kama hajafika bunge, lakini ameonyesha. Angalia rafiki yangu huyu Didmus Barasa. Nakumbuka vizuri sana tulikuwa tunasaidia wananchi na yeye kabla yeye akuwe mbunge 2017 alikuwa anajaribu sana. Unaona mtu kama huyo, wananchi wanapompigia kura, hata kama saa hii hafanyi vitu zote, lakini mimi naona anajaribu. Na wengine wote, yule kiongozi mwenye huwa anaanza kusaidia before afike bungeni, mimi naonanga akifika bunge anafanya zaidi. So waandishi wa habari, msimame na wale viongozi ambao wako na nia na mumeona kweli evidence, hawa ni watu ambao wako committed katika maendeleo. Yeah, hiyo tu ndio.
Mwaka 2017, bila shaka umesema mwenyewe kwamba ulishiriki katika uchaguzi haukufaulu. Sijui unaweza ukasema lessons ambazo ulijifunza kutokana na uchaguzi ule kwa wewe binafsi ambazo zinakufanya sasa unaona kwamba nafasi yako ya kuweza kuibuka bora mwaka wa 2022 labda inapanda juu.
Mimi nilikuwa ni kila mtu alikuwa anajua uchaguzi wa 2017 mimi ndio ningekuwa mbunge hapa. Lakini ukikuja ukae chini na watu ambao wanaelewa siasa ya hapa, ni kwamba Mheshimiwa John Waluke alijua kwamba hataniweza, na wakakaa chini na Mheshimiwa Lusaka ambaye alikuwa governor wa eneo hili, wakaenda wakaongea na president, ndio sasa wakapitisha budget kwa bunge. Hiyo budget ilikuwa imepitishwa 1992, lakini huwa inawekwa chini ya carpet. So wakaenda wakaforce hiyo budget ikarudishwa tena kwa bunge, wakapeana carpeting ya hii barabara ya kutoka Chwele Lwakhakha. So wananchi hapa wakaleta propaganda kwamba hiyo ni CDF. Haikuwa barabara ya serikali. Na unajua ukishatoa hiyo propaganda na iko karibu kwa uchaguzi, wananchi wataamini. So challenge yenye ilifanya Mheshimiwa John Waluke anishinde uchaguzi 2017 ni hii barabara ndiyo ilimpea marks mengi sana, ndio sasa akanishinda katika ule uchaguzi. Lakini katika historia zetu hapa, mbunge anaendanga term moja, akienda zaidi ni term mbili. So sisi tunamshukuru yale Mheshimiwa Waluke amefanya kidogo. Kiniachia pia 2022 mimi nishikilie pia, nitafika mahali kuna mwingine naye atakuja naye endeleze uongozi wa eneo hili. Yeah.
Siasa na vijana. Vijana wana nafasi gani? Vijana wana nafasi gani katika siasa unapozungumzia siasa na vijana?
Hata ukienda katika nchi Za Middle East, European countries na America, umeona kumekuwa na uchaguzi. Vijana ndio viongozi bora katika uongozi. Kijana, a youth is a very ambitious person. For example, mimi nikipewa kura katika eneo hili, nitafanya kazi nikijua kwamba nataka siku moja nikuwe gavana, nataka siku moja nikuwe seneta, nataka siku moja nikuwe rais. Lakini nisipofanya kazi kwa bidii, najua nitarudishwa nyumbani. Lakini ukiweka mzee mahali ya ubunge, atafanya akijua anaenda nyumbani, hana ambitions, so hatakuwa na hiyo ari ama moto ya kusaidia wananchi. So changamoto tu la vijana ni kwamba siasa yetu siku hizi ni commercial. Vijana wanataka kuongoza lakini hawana pesa. So akiingia kwa siasa katika lugha yetu wanaona akipita hapa sema mheshimiwa kuwekolie, mheshimiwa kuwekolie, you see, and then that young man doesn't have the money to give them. So unaona hiyo inakuwa changamoto sana, lakini vijana ndio bora kupeana uongozi na mwelekeo katika nchi yetu ya Kenya, katika kaunti yetu ya Bungoma na katika eneo bunge la Sirisia.